Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya. Kupanda kwa bei za bidhaa muhimu kwa maisha kumeendelea kuleta hofu ya ugumu wa maisha. Mzozo wa Urusi na Ukraine unatajwa kwamba unaweza kuwa ni chanzo cha haya yote ya kupanda kwa bei za bidhaa na hasa kutokana na kupanda pia kwa bei ya nishati muhimu na pia nafaka. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaliona kama ni jambo la dharura linalopaswa kujadiliwa kwa namna ya pekee kwa kuahirisha shughuli za bunge na kujadili jambo hili kwa kina. Na labda kabla hatujaendelea na kabla pia sijakutambulisha kwa wageni ambao tuko nao hapa studio katika Mizani ya Wiki, hebu tujikumbushe kwa ufupi yaliyojiri bungeni ambapo wabunge waliweka mkazo juu ya jambo hili kupewa uzito wa pekee.
Haya mambo ni mambo ya msingi sana kwa maisha ya binadamu ya kila siku, na tumemsikia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba waheshimiwa wabunge tunatakiwa twende kwenye majimbo yetu tukaelezee jambo hili. Kwa Mheshimiwa Spika, ili tuweze kupata uwezo na uweledi wa kuelezea jambo hili, nilikuwa naomba kutoa hoja ya kuahirisha shughuli za bunge ili kujadili jambo hili la dharura ambalo lina maslahi ya taifa.
Kwa hali ya kawaida mafuta shilingi 3,000 na tunakoelekea atapanda mpaka 3,200. Serikali isikae kimya. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu wake. Sasa hili ndiona kama swala la dharura, Mheshimiwa Spika, ili kama kuna uwezekano walete ajenda yote ya dharura hapa tuweze kutafuta pesa yoyote tuweze kushusha bei ya mfumuko wa bei hasa kwenye mafuta.
Serikali iwe na mpango mkakati madhubuti wa kuongeza.
Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya. Kupanda kwa bei za bidhaa muhimu kumeendelea kuleta hofu ya ugumu wa maisha. Mzozo wa Urusi na Ukraine unatajwa kwamba unaweza kuwa chanzo cha haya yote na hasa kutokana pia na kupanda kwa bei ya nishati ya mafuta. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaliona kama ni jambo ambalo linapaswa kupewa nafasi ya pekee kujadiliwa kwa maana ya kuahirisha shughuli za bunge ili kulijadili jambo hilo kwa kina. Labda kabla hatujaendelea na kukutambulisha wageni tulionao katika Mizani ya Wiki, hebu tujikumbushe yaliyojiri bungeni, wabunge walipoongea kwa uzito pekee kuhusiana na swala zima la kupanda kwa gharama za maisha.
Haya mambo ni mambo ya msingi sana kwa maisha ya binadamu ya kila siku, na tumemsikia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba waheshimiwa wabunge tunatakiwa twende kwenye majimbo yetu tukaelezee jambo hili. Kwa Mheshimiwa Spika, ili tuweze kupata uwezo na uweledi wa kuelezea jambo hili, nilikuwa naomba kutoa hoja ya kuahirisha shughuli za bunge ili kujadili jambo hili la dharura ambalo lina maslahi ya taifa.
Kwa hali ya kawaida mafuta shilingi 3,000 na tunakoelekea atapanda mpaka 3,200. Serikali isikae kimya. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu wake. Sasa hili ndiona kama swala la dharura, Mheshimiwa Spika, ili kama kuna uwezekano walete ajenda yote ya dharura hapa tuweze kutafuta pesa yoyote tuweze kushusha bei ya mfumuko wa bei hasa kwenye mafuta.
Serikali iwe na mpango mkakati madhubuti wa kuongeza storage facility katika TIPER. Sasa hivi TIPER tunapokea mafuta, lakini bado kwa hali hii ambayo tunatokana nayo ni lazima tuongeze storage capacity ili tuweze kuwa na ujazo wa kuwa na mafuta hata ya miezi 3 mpaka 4.
Na ushauri wangu hapo ni kwamba waziri wa fedha na mipango na kamati yetu ya bajeti haraka iwezekanavyo wakae waangalie katika bajeti yetu ni wapi tunaweza kuchukua hatua za kusaidia. Na mapendekezo yangu ni kwamba katika zile levy shilingi 792 ambazo zinakusanywa moja kwa moja kama levy kwenye mafuta, kamati ya bajeti inaweza kashauri tukachukua shilingi 300 mpaka shilingi 400 tukaondoa kwa muda mfupi kwa miezi mitatu minne, tukitarajia kwamba miezi Julai mpaka Agosti, kwa jinsi wataalamu wanavyosema, hali itarudi katika hali ya kawaida. Tukifanya hivyo Tutakuwa tumempunguzia wananchi maisha, ukali wa maisha. Hizo fedha ambazo zinapungua kwenye miradi ya maendeleo, sasa hivi serikali yetu bahati nzuri inakopesheka, ikope ili miradi ya maendeleo isisimame.
Mimi sijaridhika kama hilo jambo ni la dharura. Kwa hiyo utaratibu wa kawaida wa kushughulikia kupanda kwa bei za vitu ufuatwe na kaimu kiongozi wa shughuli za serikali bungeni huko hapa. Serikali mchukue hoja hiyo aliyoisema Mheshimiwa Gambo ya kupanda kwa bidhaa mbalimbali ambazo wananchi wanazitumia kila siku, basi muangalie namna ya kulishughulikia hilo jambo kama ambavyo huwa mnashughulikia mambo mengine ambayo bei huwa zinapanda, mnatafuta namna ya kushughulika nayo. Hili nalo mlishughulikie kwa utaratibu wenu wa kawaida.
Hayo ndio yaliyojiri bungeni na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hii ndio hoja yetu inayotuleta pamoja katika mizani ya wiki. Na hapa studio tunaye mhandisi na pia mtaalamu wa uchumi Mohamed Ngulangwa. Huyu ni mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano ya umma kutoka Chama cha Wananchi CUF. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Saidi Wamba. Saidi Wamba ni katibu mkuu kutoka CHODAWU. Hiki ni chama cha wafanyakazi wa mahoteli na majumbani, lakini hapa akimwakilisha katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Karibu sana.
Asante, asante.
Naam, teknolojia inatuunganisha na Rashidi Shangazi. Huyu ni mbunge wa Mlalo na pia mwenyekiti wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi akizungumza nasi kutoka Dodoma. Rashid Shangazi, karibu sana.
Asante sana Faraja. Kwa usahihisho tu ni kwamba mimi ni katibu wa wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na sio mwenyekiti.
Sio mwenyekiti. Nakushukuru sana. Ni katibu na sio mwenyekiti. Nakushukuru sana kwa usahihi huo. Lakini pia tunaungana pia na Dr. Abdullah Makame. Huyu ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Dr. Abdullah, karibu sana.
Asante sana ndugu Faraji kwa kunikaribisha, na nimefurahi kwa sehemu ya mjadala umuhimu ambao unajadili mambo yanayoendelea kwa sasa.
Nakushukuru sana. Labda nianzie Dodoma kwa Rashidi Shangazi. Rashidi Shangazi, labda kuhusu utaratibu kwa faida ya watu ambao hatuingii bungeni. Wabunge wameonyesha udharura wa jambo hili, lakini spika anasema si jambo la dharura kwa sababu lina mfumo wake wa utaratibu wa kushughulikiwa. Labda tusaidie kidogo kuelewa kwa nini ilikuwa hivyo, kwa nini halikupewa uzito huo wa udharura.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza wote tukubali kwamba hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Gambo, lakini pia ikazungumzwa na wabunge kadhaa akiwemo Mheshimiwa Msukuma na nadhani na mimi mwenyewe pia hapo nimesikia sauti. Hoja ina msingi sana na ina mashiko, lakini kwa bahati mbaya mbunge aliyeomba mwongozo wa kiti kwa maana ili jambo hili liweze kujadiliwa bungeni alikosea kanuni. Kanuni ambayo alitumia ilikuwa inaonyesha ni jambo la dharura ambalo kimsingi halina namna ambayo linaweza kutekelezwa kwa wakati huo, lakini kwa kanuni aliyotumia ni kwamba udharura huo haupo, kwa maana kwamba jambo hili linaweza likashughulikiwa kwa namna nyingine na serikali. Kwa hiyo spika alitumia mamlaka yake ya kiti kulinda kanuni, lakini si kwamba haafikiani na hoja ya udharura wa jambo lenyewe au la umuhimu wa jambo lenyewe kujadiliwa na bunge, lakini ni kanuni iliyotumika, na kama ilivyo presiding officer kazi yake ni kulinda kanuni, basi nadhani aliyeomba mwongozo alitumia kanuni ambayo sio sahihi.
Nibaki kwako kidogo. Kuna kanuni ambayo alipaswa labda kuitumia hilo jambo hilo liwe la dharura, lijadiliwe kwa dharura.
Tuna kanuni kadhaa ambazo si lazima ionekane ni dharura, lakini ambayo inaweza ikasema labda ni taarifa mahususi ama hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo angepita, angeomba ushauri labda hata kwenye ofisi ya katibu wa bunge, angeweza kushauriwa namna bora zaidi ya kuweza hoja yake kuwa na haki au na hadhi ya kuweza kujadiliwa ndani ya bunge.
Naam, nikushukuru sana Shangazi, nitarudi kwako. Hoja ya Spika kimsingi ndio inatufanya tukutane sasa, kwamba kumbe kuna namna ambavyo serikali inaweza ikalishughulikia jambo hili kwa namna ambavyo Spika Dr. Tulia Ackson alivyoeleza. Na sasa hiyo ni namna gani na kwa namna gani inaweza likashughulikiwa jambo hili? Hii ndio hoja yetu ya msingi. Ngoja niende Zanzibar kidogo kwa Dr. Abdullah Makame. Dr. Abdullah, Waziri Mkuu alipowasilisha hotuba yake bungeni kuhusiana na makadirio ya bajeti ya ofisi yake, alieleza kuhusiana na hatua ambazo serikali imechukua ikiwa ni pamoja na kuunda kamati ya ufuatiliaji wa kupanda kwa bei za bidhaa. Pamoja na mambo mengine, kamati hiyo inashauri kutumika kwa sheria ambayo itaipa serikali nguvu ya kudhibiti bei za bidhaa. Sasa hoja hii kwa mtu wa kawaida akikumbuka pia rais katika hotuba yake hivi karibuni amesisitiza kwamba jamani, jiandaeni, vitu vitapanda. Sasa kwa tafsiri ya moja kwa moja ni kama vile basi ni kama vile hatuna cha kufanya. Hebu tusaidie sasa kwa mtizamo wa hicho alichokisema Spika na nini ambacho kinaweza kufanyika kuleta hiyo tunayoitegemea nafuu ya maisha.
Na kwanza nakushukuru sana, na kimsingi ni kwamba niseme tu moja kwa moja katika hili la masuala ya bei, nilizungumze kama mtaalamu wa uchumi, kwa sababu kwa bahati nzuri mimi pamoja na kwamba ni mbunge, lakini taaluma yangu ni mchumi.
Sawa.
Na nikiangalia katika uchumi kuna aina mbili za kuleta bei kupanda au kuleta mfumuko wa bei. Kuna mgutusho wa ndani ambao ule mgutusho wa ndani tunaweza tukaudhibiti sisi kwa sababu uko ndani ya uchumi wetu, na kuna mgutusho wa nje. Mgutusho wa nje maanake huo sisi hatuna mamlaka nao. Hata tukijipanga vipi, labda kujipanga kwenyewe tungekuwa tuna akiba ya mahitaji yetu ambayo tungehitaji kutoka nje kwa kiasi cha matumizi ya mwaka moja na nusu hivi au miezi 18. Pengine ndio tungeweza kusema sasa tunatoa zile akiba zetu tunaingiza katika uchumi ili kuweza kuendana na ule mfumuko wa bei ambao umegutuka kwa ghafla kutokana na mgutuko wa nje. Sasa leo kama ulivyoanza katika ufunguzi wako kwamba bei za vitu zinapanda kutokana na hali ya taharuki na kutokufahamiana na rabsha inayoendelea kule Ukraine, na kwamba kuna vita vinaendelea na vikwazo vimewekwa dhidi ya taifa la Urusi, na hii imesababisha au imepelekea bidhaa mbalimbali kutokufika katika masoko kama inavyokuwa imetarajiwa na wanunuaji, ikiwemo bidhaa za unga wa ngano, ikiwemo mafuta, ikiwemo gesi na vitu vingine. Lakini hizi bidhaa ya ngano, mafuta na gesi ni bidhaa muhimu sana katika uchumi. Katika uchumi tunasema hizi ni sensitive products, yani ni bidhaa nyeti ambazo bei yake ikitetereka kidogo tu basi inaweza ikaleta yani ikaleta mshindo mkubwa sana katika uchumi. Na sasa hii ni hali iliyopo katika dunia. Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alizungumzia swala la kwamba hapa patakuwa na kupanda bei, na sio kwa sababu sisi ndo tumeruhusu hiyo bei ipande, lakini ni kwamba kinachotokea ni cha nje. Sasa hata hiyo kamati ya bei hiyo ambayo inayoundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni jitihada ya kusema labda tuangalie ili yani ule upandaji bei usiende ukafika kileleni na ikapasua dari na paa. Lakini bei lazima zitapanda kwa sababu Hilo ni jambo ambalo linatokana na bidhaa ambazo sisi tunazihitaji, bidhaa nyeti kutoka nje ya nchi, na hizo bidhaa tumeona leo kwenye vituo vya mafuta, mafuta yakiadimika kidogo tu, foleni za magari zinakuwa zinajirundika na bei za mafuta zinapanda. Sasa bei ya mafuta ikipanda inamaanisha vitu vyote vitapanda, kwa sababu nauli ya daladala itapanda, nauli ya usafiri kusafirisha bidhaa itapanda kufika sokoni, matokeo yake na zile bidhaa zenyewe zitapanda, na kwa hiyo kila kitu kitapanda.
Dr. Abdullah,
Kwa hiyo hii inaitwa mfumuko wa bei.
Nikushukuru kwa utangulizi huo katika jicho la kiuchumi, lakini kwa ufupi sana, kwa kuwa ni mgutusho au mgutuko wa nje, manake hatuna cha kufanya, ndicho unachotaka kumaanisha, sio?
Halo?
Naam, Makame, naona hujanisikia. Kama unanisikia basi ninamaanisha kwamba kwa kuwa hoja yako tangu nimekusikiliza ukijaribu kutuonesha kwamba huu ni mgutuko ama mgutusho kwa namna ulivyosema wa nje, na kwa hivyo kwa kuwa ni wa nje, huku ndani hatuna cha kufanya.
Sasa nakusikia, sasa nakusikia. Kimsingi ni kwamba tutakachokifanya hakiwezi kuzuia bei ya nje kutokupanda.
Aha, bei inaweza ikapanda.
Kwa hiyo hatusemi kwamba hatuna cha kufanya, lakini hiyo ndo hali halisi.
Nakushukuru.
Ni sawa sawa na kwamba kimekuja kimbunga, alafu unasema tunataka kujikinga na kimbunga. Kimbunga kikija kikifyeka kinafyeka, na hii ni hali ambayo sio sisi tu, ni mataifa yote ambayo ukiangalia Kenya athari ni hiyo hiyo, ukienda Uganda hivyo hivyo, ukienda Burundi hivyo hivyo, Afrika Kusini hivyo hivyo.
Athari ni hiyo. Nakushukuru.
Hakuna yoyote anayesalimika.
Nakushukuru, ngoja nirudi hapa studio.
Yaani taifa la Marekani, rais wa Marekani ametoa kibali zitolewe nani zile yale manani yale barrel milioni 1 yale ya mafuta kwa siku kwa miezi 6 ijayo, ili kuweza angalau kupunguza ule mfumuko wa bei. Mageloni milioni 1 kwa kila siku yatolewe.
Nakushukuru sana. Ngoja nirudi hapa studio kidogo na mhandisi hapa ambaye pia ni mtaalamu wa uchumi, niona kama kufuatilia kwa karibu sana. Ukimsikiliza Dr. Abdullah ni kama vile ndege anapita juu ya kichwa, huwezi kumzuia. Juhudi zako sasa ni kuhakikisha asijenge kiota, sio? Hebu nisikie maoni yako kutokana na hoja zake
Kwanza nikubaliane na dokta kwamba kupanda kwa bei kunaweza kukawa kunasababishwa na sababu za ndani, lakini kukawa kunasababishwa pia na sababu za nje.
za nje.
Na katika hili niungane mkono na Waziri Mkuu. Waziri Mkuu akitoa hotuba yake, ile hotuba ambayo umeirifaa wakati unaanza mazungumzo haya, pamoja na mambo mengine alizungumza juu ya hali ilivyokuwa katika ongezeko la bei au inflation katika kipindi cha mwaka 2020, na akasema kwamba katika mwaka 2020 mfumuko wa bei ulikuwa ni asilimia 3.3. Lakini mwaka 2021 mfumuko wa bei ukawa ni asilimia 3.7. Hapa tunazungumza kabla ya kipindi cha vita ya Ukraine na Russia. Maana yake zilikuwepo sababu za ndani pia zilizopelekea mfumuko wa bei, na hii likachangia pia kuongezeka kwa bei za bidhaa muhimu baina ya mwaka 2020 kuja mwaka 2021 mwishoni. Kwa hiyo tulitarajia mheshimiwa pia pamoja na mambo mengine angekubali hilo pia kwamba zipo sababu zile ambazo zilipelekea mfumuko wa bei za ndani kabla ya kuwepo kwa vita ya Ukraine. Na tunapochanganya sasa hizi zikachanganyika na zile za pili zinazotokana na kupanda kwa bei ya mafuta, maana yake ni kwamba mzigo unazidi kuwa mzito kwa huyu mlaji Mtanzania wa kawaida. Maana yake serikali ina la kufanya. Kwanza inatakiwa ipambane na ile hali ya mfumuko wa bei unaotokana na sababu za ndani, ambapo waziri mkuu pia katika ripoti yake alijaribu kuzitaja, lakini alipozitaja moja akasema kutokana na mapungufu ya mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Japokuwa ripoti yake inajikanganya kwa sababu alisema hivyo wakati anazungumzia sababu za kupanda kwa bei ya bidhaa, lakini alipokuwa anatoa taarifa kuhusiana na upatikanaji wa vyakula akazungumzia juu ya kwamba chakula kimepatikana kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba tuna ziada, na akataja miongoni mwa sababu ni kupatikana kwa mvua iliyokuwa imetawanyika vizuri na hatimaye kupelekea tuzalishe vizuri kama alivyosema katika dondoo namba 22 na dondoo 43. Ukizilinganisha hizi unaona kwamba ripoti moja inayotolewa na mtu mmoja, waziri mkuu wa nchi, katika siku moja, katika eneo moja, ina vipengele ambavyo vinapingana ndani ya ripoti hiyo hiyo.
Ina vitu viwili tofauti.
Moja inazungumzia habari za mfumuko wa bei, inataja moja ya sababu zilizopelekea mfumuko wa bei ni kutokana na kutopatikana kwa mazao ya chakula kwa kiwango kizuri katika baadhi ya maeneo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Ni katika baadhi ya maeneo, kumbuke.
Katika sawa, lakini upande wa pili inazungumzia kupatikana ziada. Sasa kama unaweza kupata ziada katika nchi mpaka ukataka kuhifadhi katika ghala, maana yake kwa nini ushindwe kutawanya kwa ajili ya yale maeneo yaliyokuwa yana ukosefu wa chakula?
Unafahamu pia huwa tuna changamoto moja kwenye nchi kwamba tunaweza kuwa na chakula kingi sehemu fulani, alafu sehemu nyingine hatuna chakula.
Naam. Ni jukumu la serikali sasa
Bila shaka alitaka kumaanisha hilo.
sasa hapo ni jukumu la serikali.
Sijaribu kuedit taarifa yake.
Hapo ni jukumu la serikali sasa kuhakikisha kwamba chakula kinatoka katika sehemu ambayo imezalishwa kwa ziada inaenda kufidia pengo katika ambapo hakuna chakula.
Ambako
Maana hapa ilizungumzwa mahitaji ya jumla ya chakula. Na nikimnukuu labda amezungumzia mpaka kiwango cha tani za ziada ambazo zimekusanywa. Waziri Mkuu amesema kwa mwaka 2021 kwa mfano uzalishaji wa mazao ya chakula ulikuwa ni tani milioni 18.6 na mahitaji kwa nchi nzima yalikuwa ni tani milioni 14.8, ikimaanisha uwepo wa ziada ya tani milioni 3.8 katika nchi. Kwa hiyo ina maana kwa hali hii tena alisisitiza utoshelevu wa chakula umekuwa ni kwa asilimia 125. Maana yake kuna chakula kipo cha kutosha.
kwa msosi upo wa kutosha.
Kwa hiyo kama chakula kinapokuwa ni kipo cha kutosha na wakati huu tunazungumzia habari za mfumuko wa bei kuelekea Januari mwaka 2022, kabla ya Februari 24, tarehe 24 Februari ambapo ndio mambo ya Ukraine yanaanza kutokea.
Tatizo ni mafuta.
Maana yake zipo sababu za ndani kwanza.
Kwa ziko sababu za ndani na
Kwa hiyo serikali inawajibika pia kuhakikisha kwamba kwanza inaweka wazi swala hili kwamba zipo sababu za ndani zilizosababisha mfumuko wa bei na yenyewe iweze kuzishughulikia. Lakini pia katika hii sababu za nje, ni kweli utashindwa kuzuia gharama za mafuta kupanda, kwa sababu wewe uzalishi mafuta, unategemea mafuta yale yanayotoka katika nchi mbalimbali. Lakini inapotokea hali kama hii, unachoweza kufanya kama serikali ni kutafuta eneo unaloweza kuleta nafuu. Maana yake ni kwamba utaangalia tozo mbalimbali zilizokuwepo katika mahitaji mbalimbali, lakini utaangalia kodi mbalimbali, kutafanya mabadiliko ya muda kwa sababu ni kipindi cha mpito, ili hatimaye hali itakaporudi hizi tozo zinaweza zikarudi katika hali yake ya kawaida.
nakushukuru.
Wakati wa dharura tunatakiwa tuishi kama tuko katika dharura, hatutakiwi tuwe rigid.
Katika dharura. Nakushukuru. Nakushukuru. Wakati ukitoa takwimu za utoshelevu wa chakula, mtu wa kawaida angejiuliza kama tuna utoshelevu wa chakula, kwa nini chakula hicho hicho kiwe na bei kubwa? Ni kwa sababu pia mafuta ya kukisogeza ulipo yamepanda, si ndio maana yake?
Na ni hivyo baada ya hii mambo ya Russia, lakini ile hali ni hali tunayoizungumza hata kabla ya vita vya Russia.
Ya Russia. Kabla. Asante. Naam, nije kwako Saidi. Saidi, umekaa kimya kwa muda na bila shaka liko eneo ambalo unaliwakilisha, lakini kabla sijakupa swali lako la kipekee kwa nafasi yako, nisikie tu kutokana na maoni ya wadau wangu waliozungumza, una kipi ulichochukua?
Mengi. La kwanza ni hili la hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Rais aliposema kwamba bei lazima zitapanda. Kumekuwa na mchanganyiko wa mawazo ya watu, kwa nini rais alisema vile. Lakini mimi nafikiri rais alikuwa sahihi kabisa kusema vile. Kusema ndio ukweli.
Kwa sababu ndio ukweli.
Na tuwe na tabia hiyo kama viongozi, tuwe na tabia ya kuwaambia wananchi wetu au tunaowaongoza ukweli wa mambo, ili wasije wakakutwa na jambo ambalo litawashangaza. Lakini ukiwaambia mapema watafahamu. Hilo moja. Lakini pia nikubaliane na mchumi
Dr. Abdullah.
Dr. Abdullah kwamba kuna sababu za ndani na sababu za nje za mfumuko wa bei. Na kati ya hizo sababu zote mbili haziwezi kukosa namna ya kupunguza madhara yake. Zote mbili zinaweza kuwa hatuwezi kuzizuia kabisa, lakini tunaweza kupunguza athari zake kwa wananchi wa nchi yetu. Na nafikiri wataalamu pamoja na wadau mbalimbali wakikaa pamoja wanaweza wakapata mawazo ya namna ya kupunguza athari na sio kuzuia yasitokee hayo, hasa hili la nje. Kwa hivyo na sisi kwa upande wa wafanyakazi tunafikiri tuna mambo mengi pia ya kushauri, tuna mambo mengi pia ya kuangalia ambayo yangeweza kusaidia. Kwa mfano katika hili, hata kama tutashindwa kuzuia madhara ya mfumuko wa bei ya nje, lakini kuna mambo ya kujifunza. Matukio haya yanatufundisha vile mambo fulani fulani. Kwa mfano, kuwa na akiba ya kutosha ya vitu mbalimbali. Hivi ni vitu muhimu sana. Sasa tunajifunza katika matukio haya. Tuna mafuta. Nimsikia waziri wa nishati juzi akizungumza tuna akiba ya siku 27 alisema, siku 27.
kwamba tuna akiba siku 10 na kadhaa, siku 20 na 30 na kadhaa.
Sasa hii ni siku chache sana. Tukitegemea mengine yako njiani, lakini wacha haya yaliyoko njiani yanayokuja, yale ambayo tunayo katika nchi yanatakiwa kuwa yachukue muda wa kutosha. Kwa hiyo tujifunze kuwa na akiba ya kutosha ya bidhaa mbalimbali au vitu mbalimbali vyenye umuhimu kama mafuta, chakula, storage ya chakula. Mimi naamini vile vile kwamba bado tunahitaji kuwa na hifadhi ya kutosha ya chakula katika nchi yetu, kwa sababu kwanza hata hali ya hewa haitabiriki, na kama tutategemea mazao ya mwaka hadi mwaka na storage facilities zetu ziko chache, maana yake ni kwamba tutategemea chakula kitakachozalishwa mwaka huu ndicho hicho tu. Kama mwaka kesho hatukupata mvua, maana yake hiki ambacho hatukuweza kukiweka kitakuwa kimeshatumika na hatutakuwa na akiba ya chakula ya kuendelea. Kwa hiyo tujifunze pia kwa, lakini vile vile kuna kujifunza kuzalisha vitu kwa ziada. Haya ni mambo ambayo mimi nayaona yanakuja katika mawazo yangu kutokana na hali hii ya mfumuko wa bei ambayo imetokana na sababu za nje na sababu za ndani ya nchi.
Naam, Saidi, kwa sababu umegusa kidogo habari za wafanyakazi, hilo ngoja tuliache kidogo, alafu nitakuja nisikie sasa maoni yako na unapowakilisha wafanyakazi. Maanake wafanyakazi ni kundi kubwa ambalo waathirika wakubwa wa hii hali ndio wananchi wenyewe. Na labda niende kwanza Dodoma kwa Rashid Shangazi. Rashid Shangazi, maoni ya wadau ni kwamba liko jambo ambalo linaweza kufanyika kupunguza makali. Ukweli ni kwamba hatuwezi kuzuia kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu kama mafuta kwa sababu mgutusho au mgutuko ni wa nje na sisi hatujakuwa na huo msuli wa kuzalisha mafuta. Pamoja na kwamba unaweza kuwa na hoja ambazo zimezungumzwa na wengine na ukazifafanua, lakini miongoni mwa hoja zilizotoka ndani ya bunge na katika mazungumzo ambayo tumeyasikia kabla ya wabunge waliotangulia, Profesa Kitila Mkumbo anazungumzia kuondoa tozo ya shilingi kati ya 400 na 300 au 400 hivi kwenye ushuru wa moja kwa moja mafuta walau kwa muda. Unadhani ni hoja ambayo ninyi kama wabunge mnaiona ni ya msingi, na hasa kwa kuzingatia kwamba hivi karibuni tulitoa shilingi 100 na tukairudisha?
Asante sana Faraja, nimewasikia wenzangu.
Namna ambavyo amejaribu kuliendea jambo hili. Lakini labda tu nikumbushe kidogo kabla sijaendelea kwamba tunapopata adui mpya tusimsahau adui wa zamani.
Sawa.
Kabla ya vita hii ya Ukraine na Russia tulikuwa na vita ya COVID ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa imeathiri sana uchumi wa dunia. Kwa dunia karibia maeneo mengi ya dunia kujifungia katika lockdown, na hata pale walipo kubali kwamba sasa ugonjwa huu tutaishi nao na uzalishaji kuanza, maana yake sasa mahitaji ya bidhaa mbalimbali yalikuwa ni makubwa. Na kama utakumbuka, miongoni mwa athari ambazo zilitukumba kama taifa kwa athari hizo sisi ni kupanda kwa bei ya mbolea, ambayo kwa mekanizmu za ndani tulikuwa tuko vizuri, hakuna gharama yote ambayo ilikuwa imepanda, lakini soko la nje likapandisha gharama za mbolea kwa kiasi kikubwa, lakini ni kwa sababu ya ugonjwa huu wa COVID. Sasa COVID imekuja imeungana na vita, maanake asilimia ile 3.7 na kuendelea ya mfumuko wa bei, bado mimi naamini kwamba sehemu kubwa inachangiwa na sababu za nje kuliko za ndani. Kwa sababu bidhaa hizi ambazo tunaziagiza nje, mbali na kwamba zenyewe huko nje zimeshapanda bei kulingana na kutokana na mahitaji na demand imekuwa kubwa, kwa hiyo supply inakuwa ndogo, lakini pia gharama za usafiri, shipping line hizi nazo zimekuwa gharama kubwa, kwa sababu meli zinasambaa maeneo mbalimbali kupeleka huduma baada ya dunia kufunguka. Lakini unapokuja kwenye swali hili uliloniuliza sasa kwamba nini kifanyike kama taifa, na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo kabisa kwa 100% kwamba hata katika ngazi ya familia ama ya kaya, unapokuwa na dharura kuna jambo ambalo unaweza ukaliahirisha. Mathalani sasa hivi tuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaamini kwamba kwa tamaduni zetu na taratibu zetu mara nyingi huu ndio mwezi ambao watoto wanataraji kununuliwa nguo za sikukuu na kadhalika. Lakini kama futari yenyewe inapatikana kwa shida, naamini kwamba mzazi mwenye busara na hekima ataamua kwanza kwamba aendelee na zoezi la kupata uhakika wa futari, nguo anaahirisha, anaweza akanunua wakati mwingine. Kwa hiyo sisi kwenye tozo zile takriban shilingi 726 tunaweza tukaingia katika eneo lile ili kuweza kupata kupunguza makali na kupata angalau nafuu. Kuna tozo pale kwa ajili ya reli, kwa ajili ya barabara za vijijini, kwa ajili ya umeme vijijini, kwa ajili ya maji na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukazitizama vizuri pale na tukaona kwamba ni wapi tunaweza tukapunguza angalau kusaidia hizo gharama zisiende juu zaidi, kwa sababu zikishaenda juu zitakwenda sasa kunyanyua gharama za kila kitu: usafiri, usafirishaji, uzalishaji kwa maana kwenye mitambo na kadhalika. Kwa hiyo nakubaliana na Profesa Kitila na pia nakubaliana na mawazo yale ya mwanzo ya kuondoa shilingi 100 kwenye lita ya mafuta. Sasa ni vyema sana tukawa na wizara ya fedha ama wataalamu wetu wa fedha na mipango ambao wanaweza wakafanya anticipation kubwa ya kuweza kuona kwamba hii vita, kwa sababu hizi vita ni vitu ambavyo wataalamu wakubwa wa mambo ya strategia wanaweza wakatabiri kabisa kwamba inaweza ikachukua muda gani na athari zake zinaweza zikaenda mpaka muda gani. Kwa hiyo kwa kutumia sheria zetu za fedha, sera za fedha na mipango, tukaweza kuahirisha baadhi ya mambo ili kupunguza ukali, gharama za bidhaa na huduma mbalimbali zisiendelee kupanda. Kwa hiyo ni wazo ambalo linazungumzika katika dhana nzima ya kutafuta nafuu ya maisha ya Watanzania.
Nakushukuru sana. Ngoja niende kidogo kwa Dr. Abdullah. Dr. Abdullah, bila shaka uko nasi na umemsikia Rashid Shangazi kutoka Dodoma.
Nimemsikia.
Umemsikia. Labda nibaki kwenye hoja hiyo aliyoibua Profesa Kitila Ya kwamba tunaweza kuondoa tozo ya shilingi 300 mpaka 400 katika ushuru wa moja kwa moja kwenye mafuta. Lakini swali la mwananchi wa kawaida anaweza jiuliza kwamba tulipoondoa shilingi 100 tuligundua baadaye kwamba hii bana 100 ilikuwa tayari iko kwenye bajeti, basi tuirudishe, haiwezekani tuitoe. Leo tunapendekeza kutoa shilingi 300 mpaka 400. Ile hoja ya bajeti bado iko pale pale. Profesa Kitila yeye anasema kwamba kwa kuwa serikali inakopesheka basi ikope ili kuziba hilo gepu kama tutaona ni kubwa. Labda nisikie maoni yako katika jicho la uchumi kwenye hoja hizo.
Mimi nitasema tu jambo moja kwamba katika hali hii iliyopo sasa hivi ya mgutuko huo wa uchumi wa nje, ambapo bei za vitu zinapanda na zinapanda sana, sio hapa Tanzania tu na sio Afrika Mashariki tu, bali dunia nzima. Na kama nilivyozungumza pale awali kwamba mpaka mataifa kama Marekani yenye hifadhi zao na akiba zao za mafuta sasa zinatolewa. Kama nchi kama Marekani inatoa geloni milioni 1 kwa siku ya mafuta. Sasa maanake hapa ni kwamba kuna jambo ambalo ni kubwa sana, na mimi naliheshimu bunge letu na mheshimu sana ndugu yangu Profesa Kitila Mkumbo, na ningesema tu kwamba katika hili mimi nikiliangalia kama mchumi, nadhani tungewaachia kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu ameandaa timu yake, kamati yake ya kuangalia bei, kwa sababu pale kuna vitu vingi vya kitaalamu ambavyo vinaangaliwa, alafu ndo waje sasa na pendekezo la hatua zipi za kuchukua. Yaani ukisema sasa hivi tuondoshe 200, tuondoshe 300, unatumia kigezo gani? Na tunapokiona sasa hivi kwamba kimsingi haya yanayoendelea, mimi wasiwasi wangu kama ile shughuli ambayo inaendelea kule Ukraine haitosimama, basi tunaenda kwenye mdororo wa uchumi wa ulimwengu, yani the economic depression. Kwa sababu mtu utajitahidi kuingiza fedha, utajitahidi kupunguza gharama na nini, lakini kila unachokifanya ni sawa sawa na kutia sukari kwenye bahari. Ukitegemea kwamba unatia gunia mbili za sukari ubadilishe ladha ya chumvi maji yawe matamu. Sasa hivi kiuhalisia ni kwamba hizi ni nyakati ngumu sana kwa ulimwengu, na inabidi vyovyote vile tutakavyofanya tujipange tu kwenda katika wakati mgumu zaidi ambao utakaokuja. Ili kunusurika ilikuwa ni kwamba wale waache zile rabsha kule, mambo yaachwe yarudi katika hali ya kawaida. Hilo la kwanza. Lakini katika wakati bado nipo katika nani flow hapa, nijaribu kusema tu jambo jingine ambayo nimeona ni muhimu niachangie, kwa maana ya kwamba kuna swala la kwamba sisi tuna hifadhi ya vyakula au taifa letu lingekuwa na hifadhi ya vyakula. Sisi taifa letu la hifadhi ya vyakula, lakini hifadhi yenyewe iliyopo tuna hifadhi mahindi na mchele, na kuna hiyo inaitwa Strategic Grain Reserve ya Wizara ya Kilimo. Sasa hiyo mahindi na mchele ipo, na ndio tulikuwa tunatumia kipindi fulani hivi, hata tulipeleka Zambia, tulipeleka Msumbiji. Lakini tunazungumzia katika chakula ngano ambayo inapikia mkate, watu kila siku wanakula mkate mjini, inapika chapati, inapika mandazi, inasaidia katika masuala ya vinywaji vingine vingine ambavyo si vizuri sana kuvitaja wakati wa Ramadhani sasa hivi. Sasa lakini kimsingi ni kwamba ngano inatoka nje, sisi tunazalisha chini ya 10%. Kwa hiyo hiyo bidhaa tayari ishaathirika, na tulikuwa tunapiga kelele siku za nyuma kwamba tuangalie katika hiyo hifadhi yetu ya vyakula tuweze kuweka na Nafaka nyingine ambazo hatuzalishi, lakini katika vile vile tuongeze uzalishaji wetu wa ndani. Lakini jingine pia niseme kwamba kakaangu hapo, ndugu yangu mzee Mheshimiwa Rashid Shangazi amezungumza swala la halisi kabisa kwamba janga linapokuja haliji peke yake, yani anakuja katika msururu. Tumeanza na Uviko, tumekuja na hii ya Ukraine, hatujui balaa gani jingine linakuja. Lakini sisi tunasema katika Afrika Mashariki tulisema kwamba tunatekeleza mtangamano, tunataka kuwa na soko kubwa, na ili soko hili tuweze kuzalisha wenyewe vitu vyetu, na ndo dhana yenyewe kabisa ya mtangamano. Lakini tatizo ambalo linajitokeza ni kwamba mataifa yetu katika kutekeleza makubaliano ya mtangamano tumekuwa tukienda katika utaratibu wa kusuasua na kutokuaminiana au kutokuthamini michango ya kitaalamu, kwa sababu kama hili swala la Uviko lilivyokuja au hii ya Ukraine, kama tungekuwa tunatumia vile vitu ambavyo tumezalisha wenyewe zaidi, ingesaidia pia kupunguza machungu ambayo tunakabiliana nayo.
Nakushukuru Abdullah. Maelezo ya Dr. Abdullah yananirudisha kwa Saidi hapa nikiwa nimekata tamaa. Kwa maelezo yake ni kwamba hakuna tunachoweza kufanya zaidi ya kusubiria maumivu. Sasa kwa mwananchi Saidi, wewe unasimamia vyama vya wafanyakazi, umemwakilisha katibu wa TUCTA. Kwa mwananchi anayetusikiliza, mfanyakazi anayetusikiliza ambaye kwa miaka kadhaa hajapokea nyongeza yote ya mshahara na maisha yanaendelea kuwa magumu, tarehe 1 inakuja mwezi wa 5, Mei Mosi, matumaini yanaweza akaanza kunyeshewa hivi namna hii.
Hapana, mimi ni mtu ambaye sikati tamaa katika maisha yangu, na wala maelezo yale ya kwamba hali itaendelea kuwa ngumu hayanikatishi tamaa, kwa sababu bado dunia inaendelea na maisha yanaendelea. Sasa huwezi kukata tamaa wakati maisha yanaendelea.
Lazima uwe na mbinu
Lazima uwe na mbinu za kukabiliana na hali mpya itakayokuwa imejitokeza. Na sisi kama nchi hatuwezi kusema hatuna. Lazima tukikaa pamoja, tukikubaliana, tutapata njia mbalimbali za kuweza kukabiliana na hali mpya ambayo itajitokeza ili tuweze kusonga mbele. Lakini pia niseme kwamba ni kweli wafanyakazi wameshaathirika muda mrefu sana kabla ya hata ya matukio haya ya vita vya Ukraine na Urusi. Kama unakumbuka miaka ya nyuma, karibu miaka 5 ya nyuma, tumekuwa tukiiomba serikali kuongeza mishahara ya wafanyakazi kutokana na hali ya uchumi ilivyokuwa inakwenda, kwa sababu pato la mfanyakazi lilibaki kuwa lile lile, lakini bei za bidhaa zilikuwa zinapanda. Hazikuwa zinapanda kwa sababu hizi za leo, zilikuwa zinapanda kwa sababu za ndani za wakati ule alizosema ndugu yangu hapa.
zile za ndani alizisema engineer hapa.
Kwa hiyo sisi wafanyakazi wameanza kupata matatizo muda mrefu. Mishahara yao haijatazama upya, lakini bei za bidhaa zinapanda. Tumeendelea kuahidiwa na serikali mwaka hadi mwaka. Kwa miaka 5 iliyopita yote tumeambiwa tutapewa mwaka kesho, tutapewa mwaka, hatujapewa. Mwaka jana pia vile vile tuliwasilisha maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais huyu wa sasa, Rais Samia Suluhu, naye akatuambia atatazama upya swala hilo mwaka huu. Kwa hiyo mimi ile ahadi ya mwaka huu kwamba atatazama upya, naamini iko pale pale. Hatujaambiwa kwamba kwa sababu hizi basi hiyo haitakuwepo.
Kwa sababu hatujapata jukwaa la kusema.
Sisi na mimi nasema kwa sababu jukwaa hilo halijapatikana, basi mimi naamini bado sababu nani hali iko vile vile na kwamba ahadi ile ya rais itatimia. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba rais atatimiza ahadi yake ya kuongeza mishahara mwaka huu.
Haukati tamaa.
Yeah.
Ushauri unaotolewa na watu tofauti tofauti, Profesa Kitila anasema ziondolewe tozo kwenye mafuta. Baadhi ya wasomi wanasema hata ushuru wa forodha wa bidhaa muhimu uondolewe kwa muda. Maanake sifuko lile la ambalo tunalitegemea lilete mabadiliko Mei Mosi Silitasinyaa kidogo.
Nakubali hilo linaweza kuwa, lakini mimi naamini kabisa kwamba serikali ina priorities nyingi, lakini sio zote zina uzito sawa. Kwa hivyo ni wajibu wa serikali sasa na wadau wengine kuchangia kuona ni mambo gani tunaweza kusema haya yasubiri kesho na kesho kutwa, na mambo gani tutasema yafanyike sasa. Kwa mfano swala la kuamsha ari na mori ya kufanya kazi ya wafanyakazi ni swala muhimu sana kama tunataka kupata tija. Sasa tusipowekeza huko tukasema tu kwamba hili sio muhimu kwa sababu tunaongeza mishahara, tutaua tija. Ni kweli mnaweza mkasema tusiongeze mishahara kwa sababu kuna tatizo hili, lakini matokeo yake ni tija itateremka, na tija ikiteremka maana yake uchumi wa nchi utadidimia. Kwa hivyo tunafikiri sisi kwa maoni yetu kama wafanyakazi tunaamini serikali ikiwekeza vile vile katika mradi huu mimi nauita mradi wa nyongeza ya wafanyakazi, itasaidia vile vile kupandisha tija ambayo tunaihitaji katika kipindi hiki kigumu cha uchumi. Kwa hivyo nadhani ni swala la wanasema kupanga ni kuchagua. Ni swala la kuchagua kipi kilicho bora katika haya mawili ili kitutoe katika hali iliyoko. Kwa hiyo naamini kabisa katika hizo tozo zitakazopunguzwa lazima kuna miradi itakayoathirika, lazima kuna priorities zitakazoathirika. Sasa ni zipi hizo?
Lakini wafanyakazi wasiathirike.
Wafanyakazi wasiathirika kwa sababu wameshaathirika muda mrefu huko nyuma. Na tuwekeze kwao sasa kama mbinu ya kukuza tija katika kipindi hiki ambacho tunahitaji.
katika kipindi hiki kigumu.
Yeah, ndio.
Engineer.
Naam.
Karibu.
Asante. Na nashukuru nimewasikiliza pia wachangiaji wenzangu. Nimemsikiliza Mheshimiwa Shangazi, nimemsikiliza pia
Unamwelewa lakini Saidi?
Namuelewa kwamba katika hali iliyokuwepo yeye anatoa msisitizo kwamba mishahara iongezwe.
Ndio.
Mishahara ya wafanyakazi. Na Mimi napenda mishahara iongezeke, lakini kuna angalizo hapo pia katika swala la kuongeza mishahara bila ya kuangalia changamoto zingine.
au wewe upendi?
Dokta atakubaliana na mimi kwamba Naam, tunapozungumzia sababu za mfumuko wa bei katika uchumi tunataja sababu kuu tatu.
Dr. Abdullah.
Kwamba kunaweza kukawa kuna tunayoita demand pull inflation, mfumuko wa bei unaotokana na mahitaji kuwa makubwa zaidi kuliko uwezo wa kuzalisha na kuyagusa yale mahitaji. Lakini tunaweza tukawa tunachokiita cost push inflation, kwamba kuna wakati gharama hizi za uzalishaji zenyewe au usafirishaji zinaweza zikawa kubwa ikapelekea sasa mfumuko wa bei. Uligusia na hatimaye waligusia wenzangu kwamba unaweza ukazalisha kwa gharama ya kawaida, lakini hatimaye kusafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo hatimaye ukajikuta unalazimika kuuza kwa bei kubwa zaidi. Inakwenda yote haya inamuhusu yule mlaji wa mwisho ambaye miongoni mwao ndio kuna hawa wafanyakazi ambao tunawazungumzia. Lakini kuna hii ya tatu ambayo ndio ya kuiangalia kwa makini sana, tunaita built in inflation, kwamba kuna wakati unaweza ukawa kwa kushughulikia tu tatizo la inflation ukaongeza mishahara, basi bila ya kuangalia changamoto zingine, mishahara ikiwa inaongezeka, wale wafanyabiashara nao wanaona ni nafasi ya kuongeza gharama za, yani bei za bidhaa zao. Kwa hiyo kuna kitu tunaita wage price spiral, kwamba kuna hali ya kuwa kila ukiongeza mshahara kuna watu wanaongeza bei. Kwa hiyo haya yanatakiwa yaangaliwe kwa pamoja.
Tuna tume za ushindani.
Naam, ndio kuna hoja hiyo sasa ya kutumia tume ya ushindani ili kuepukana na hichi kitu ambacho kinaweza kikajitokeza hapo baadaye.
Ndio, kwa nini upandishe kiholela?
Lakini kitu ambacho kinaweza kikafanyika, kwanza nitoe wito kwa serikali. Nitoe wito kwa serikali kupata nafasi ya kujifunza kutoka kwa wataalamu. Tunao wataalamu wa uchumi, wengine si sehemu ya serikali, lakini wamefanya mambo makubwa katika nchi na hata katika nchi nyingine, akiwemo labda Profesa Lipumba. Profesa Lipumba alitoa wito mara ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani juu ya kupambana na Uviko 19 kwa kuangalia Dunia inaangaliaje swala la uviko 19 na kuachana na ule msimamo ambao tulikuwa nao kabla ya Rais Samia kuingia madarakani. Leo Rais Samia ana furaha kwamba kupitia kujiexpose kwamba uviko ipo ndani ya Tanzania na yale ambayo tunatakiwa tuyafanye, akatakiwa kuyafanya, tumepata ule mkopo ambao leo tunazunguka nchi tukieleza namna gani tumefaidika na mkopo wa nani. Lakini Profesa Lipumba pia ameshauri na anaendelea kushauri mara kwa mara kwamba Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake wasitegemee hizi tozo na kodi ndogo ndogo katika kufikiria kuendesha miradi mikubwa. Ni fursa sasa ya rais kuendelea kufungua milango kwa maana ya kwenda na hatimaye kukopesheka kama tunavyosema na hatimaye kupata misaada.
Injinia, tunazungumza katika kipindi ambacho mwananchi wa kawaida analia na ugumu wa maisha, na hapa ndipo tunapotaka kutafuta pendekezo lenye suluhisho.
Naam. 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 Sasa ninachotaka kusema ni kwamba badala ya kutegemea hizi tozo ambazo kina Profesa Kitila wamekuja kushauri baada ya ushauri wa Profesa Lipumba, ni kwamba hizi zinastahili kweli kweli kuangaliwa upya na hatimaye kuondolewa. Wakati tukiwa tunafikiria kwamba tunasimama kwenye tozo kwa sababu ya bajeti tuliyoipitisha, gepu la bajeti tufikirie namna ya kulitafuta kwa kwenda kutafuta mikopo ya masharti nafuu ili hatimaye maisha ya Mtanzania yabaki kuwa na nafuu. Haiwezi kuwa ni maisha mazuri, lakini hapa yalipo ni mabaya. Sasa yakiendelea kuwa mabaya zaidi ya hivi yalivyo, maana yake ni kwamba Mtanzania anaendelea kuumia. Kwa hiyo tutafute nafuu kwa kutoza, kwa kuondoa hizi tozo ndogo ndogo mbalimbali na pamoja na kuondoa baadhi ya kodi. Hata katika tunachozungumzia mishahara ya wafanyakazi, natarajia pamoja na ushauri wa ongezeko la mshahara wa wafanyakazi, lakini hata kodi ile ya pay as you earn iangaliwe upya wakati wa tunapoenda katika huu mwaka kupunguza makali yale ya kodi. Hatimaye tutafute misaada.
Kuna kitu unakikataa lakini unakikubali tena baadaye.
Kitu gani labda mheshimiwa?
Nakushukuru mhandisi na mtaalamu wa uchumi Mohamed Ngulangwa. Huyu ni mkurugenzi wa habari, uenezi na uhusiano na umma kutoka Chama cha Wananchi CUF. Unaweza ukagundua kwa nini Profesa Lipumba ametajwa mara kadhaa. Lakini pia tunaye Saidi Wamba, katibu wa CHODAWU, lakini pia hapa akimwakilisha katibu kuu wa TUCTA Rashidi Shangazi anazungumza nasi kutoka pale Dodoma. Huyu ni katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini mbunge wa Mlalo, na Dr. Abdullah Makame, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, lakini mtaalam wa masuala ya uchumi. Hii ni Mizani ya Wiki. Dakika zetu zimebaki chache, nitapenda kusikia mitazamo ya mwisho, nikianzia kwako Shangazi, kwa ufupi, kama mbunge, sauti ya wananchi, tunapotafuta suluhisho la kuleta nafuu, manake tunaweza tusipate tiba ya moja kwa moja, lakini hiyo nafuu. Maneno yako ya mwisho.
Asante sana. Kwanza niungane na wenzangu haswa Saidi kwa namna ambavyo amesema ile eneo la wafanyakazi. Ni kweli kwamba ili tuongeze tija na ufanisi, motisha ni kitu muhimu. Lakini pia ni vizuri tukafahamu kwamba wafanyakazi ni sehemu ya walipa kodi wa nchi hii, kwamba kuna kodi kubwa ambayo inapatikana kupitia makato ambayo yanatokana na lipa kwa kadri unavyopokea, pay as you earn.
Wow.
Kwa hiyo ni eneo ambalo kama tutafanikiwa kupandisha mishahara, maana yake pia kuna wigo wa kodi utaongezeka, kwa sababu huwa vinabebana hivi vitu viwili. Lakini swala la kutoa ruzuku ama kupunguza tozo halikwepeki kwa kipindi hiki, ili kukabiliana na hali ambayo tunayo na ili isizidi kuleta athari. Na maana yake ni wazo moja ni hilo la kwamba tukakope kwenye mikopo ambayo tunaweza tukaanza kuilipa baada ya muda, grace period ya kuanza kulipa inaweza ikawa labda baada ya mwaka mmoja, ili tuangalie hali inavyokwenda. Lakini kuendelea kwa wataalamu wetu wa uchumi kuendelea kufanya tafiti za kina, athari ambazo zinapatikana na zinaweza zikapatikana kwa kipindi gani, kwa sababu kwa jinsi hali ya uchumi unavyokuwa, kuna kipindi japokuwa labda vita vitakuwa vinaendelea, lakini Kuna mahali kutakuwa na kitu kama adaptation, tutazoea kwamba sasa tuko hivyo na tunaishi hivyo. Kwa hiyo yote haya ni muhimu kuyatizama, lakini la msingi zaidi ni kutizama sera zetu za fedha, sera zetu za kodi na sheria mbalimbali ambazo sisi kama bunge tunapaswa kuzitizama kwa kipindi hiki ambacho kwanza ni vizuri kwamba tuko bungeni. Kwa hiyo hakutakuwa na sababu yoyote ya kutafuta, tuko bungeni. Kwa hiyo tunaweza tukaona na tukapitia kwamba ipi inaweza ikaleta unafuu kwa wananchi, kwa sababu lengo hapa tukishapata unafuu kwa wananchi, basi naamini kwamba hata shughuli za maendeleo zitaendelea kufanyika na mwisho wa siku tutaweza kusonga mbele.
Nakushukuru sana Rashid Shangazi. Labda nije hapa studio kidogo, Saidi amekutia moyo alipogusa wafanyakazi bila shaka
Ndio, anaelewa, ni mfanyakazi anaelewa
kwamba kadri wafanyakazi wakavyoongezewa pia italeta matokeo mengine kwa upande mwingine.
Exactly. Ni kweli, ni kweli.
Naam, labda nimalize niende Zanzibar kidogo kwa ufupi. Dr. Abdullah Makame, nisikie maneno yako ya mwisho kwa kuzingatia pia wasomi wengine wamesema kwamba tunaweza kuondoa ushuru wa forodha kwa bidhaa muhimu, na hawa waliosema haya ni wachumi kama wewe. Kwa ufupi sana hilo unalizungumzaje na tunapomalizia hoja zako za mwisho?
Nakushukuru sana, nizungumze hilo, lakini nitazungumza na jingine moja kidogo, lakini kimsingi tu ni kwamba mimi sijasema kwamba pesa yani tozo zisitolewe au ziendelee kubaki. Ninachokisema mimi ni kwamba katika hili jambo linatakiwa liangaliwe kwa jicho pana.
Sawa.
Na jicho pana manake ni kwamba ile kamati ya kuangalia mfumuko wa bei ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ipewe nafasi na iwezeshwe kufanya kazi yake ya kina ili ije na mapendekezo yenye mashiko. Iangalie kila eneo, kwa sababu maamuzi yatakayotoka sasa hapa na kutokana na mapendekezo iweze kuwaeleza watakafanya maamuzi kwamba tukifanya hivi matokeo yake yatakuwa hivi, tukifanya hivi matokeo yake yatakuwa hivi, hapa pataathirika, hapa pataboreka, hapa patakuwa na nafuu. Ndio hivyo ninachosema. Kwa hiyo si kwamba nasema pasipatikane nafuu au tozo zisitolewe.
Sawa.
Ninachosema tu ni kwamba panahitaji umakini sana, kwa sababu katika mambo haya unaposema tunatoa hichi, unajua ukitoa hapa basi kuna kwingine umepunguza, kuna mambo mengine unaahirisha. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka niliongeze, nilizungumzie. Lakini la pili nilitaka kusema kwamba wafanyakazi wa nchi yetu hii wamekuwa ni wastahimilivu sana, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliliona hilo, na ndio maana akaagiza katika baraza lake la mawaziri yafanyike mambo mawili katika utaratibu wa kuwapa huduma wafanyakazi au kuwafariji au kuwapa haki zao. La kwanza alisema kuna utaratibu wa kupanda madaraja, na kwa wale ambao kada zao zinaruhusu kupanda madaraja na kupandishwa madaraja kwa muda mrefu, basi wapandishwe madaraja kwa mserereko. Na la pili, Mheshimiwa Rais pia alilizungumzia ni swala la kuangalia uwezekano wa kuweza kuongeza mishahara. Kwa hiyo lile la daraja nadhani tayari na lilishatolewa maamuzi na linafanywa kazi, na lile la mshahara ilikuwa kuna hilo jambo litakuja kufanyika kama baada ya tathmini lifanyike mwezi Mei mosi.
Nishatekeleza.
Mheshimiwa Rais angeweza kuzungumzia jambo kwamba hiyo azma yake kuongeza mishahara bado ipo. Labda tuombe Mungu tu endelee kuwepo, kwa sababu hii habari ya mfumuko wa uchumi inaweza ikaleta athari kidogo, lakini kwa sababu tunaelewa kwamba mfanyakazi yoyote anategemea sana mshahara wake, na kwa jinsi hali ya uchumi ilivyokuwa inabadilika, basi anahitaji vile vile apate kufikiriwa ili aweze kujipanga zaidi kimaisha. La mwisho kabisa niungane na ndugu zangu waliozungumza swala la uchumi hapa kwamba uchumi una ile kitu inaitwa inflationary spiral. Yani ukiongeza mshahara unaweza ukaja ukaongeza gharama za uzalishaji, gharama za uzalishaji zikaja zikaongeza gharama za vitu, gharama za vitu zikaongeza mshahara, basi ikawa vitu mfumuko wa bei unakuwa unaendelea ukiongezeka.
Na hiyo ndio jambo ambalo tunaliogopea sana na ndio wasiwasi wetu kutokana na hii habari ya huko Ukraine. Tuwaombee Mungu, tuombe dua sana kwamba hili janga linaloendelea huko na vita vinavyoendelea viache mara moja, ili tuweze kurudi katika uchumi wetu na tuweze kuendelea na uzalishaji kama kawaida.
Inshallah kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani bila shaka Mungu atatunusuru na hayo, sio? Naam, muda wetu si rafiki sana kwa maslahi ya wafanyakazi. Mzee Saidi, una neno
Nina neno, nirudie tu pale pale kwamba kwanza nimshukuru sana Dr.
moja?
Abdullah kwa jinsi alivyolielezea swala la wafanyakazi, na mimi nirudie kusema kwamba bado wafanyakazi wametoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu kwa kulipa kodi kwanza. Unajua mlipa kodi mzuri kabisa katika nchi yetu ni mfanyakazi, ni namba moja.
Ni mfanyakazi. Hana ujanja wa kukwepa
Hana ujanja wa namna yoyote. Kwa hivyo amechangia kiasi cha kutosha sana katika mapato na uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba swala la rais bado ana azma yake ile ile ya kuwatazama wafanyakazi mwaka huu, na naamini na wafanyakazi watajibu kama hilo likitokea, watajibu kwa kufanya kazi zao kwa tija na nidhamu.
kwa kufanya kazi sasa. Kwa imani yako ya kutokata tamaa, ni kushukuru kwa hoja hiyo na niamini kwamba kwa sababu ya muda ndio inatufikisha mwisho.
Asante sana, asante. Asante, asante.
Na mtazamaji, Mizani ya Wiki inafika ukingoni. Ni mshukuru sana Said Wamba, katibu mkuu wa chama cha CHODAWU, hiki ni chama cha wafanyakazi wa hotelini na majumbani, hapa akimwakilisha katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA. Na hapa studio pia tumekuwa naye mhandisi mtaalamu wa uchumi pia Mohamed Ngulangwa, mkurugenzi wa habari, uenezi na uhusiano wa umma kutoka chama cha wananchi CUF. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na pale Dodoma tumekuwa naye Rashidi Shangazi, mbunge wa Mlalo na katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi bungeni huko. Nakushukuru sana Rashid kwa kuwa nasi leo. Lakini pia tumekuwa naye Dr. Abdullah Makame, mbunge wa Afrika Mashariki, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Nakushukuru sana pia kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Na mimi ni Faraja Sendegea ninayekushukuru pia mtazamaji kwa kuwa nasi muda wote tukijaribu kubabadua mapendekezo, maoni ya namna ambavyo kunaweza kuwa na unafuu wa maisha katika kipindi hiki kigumu cha mfumuko wa bei kutokana na kile kinachotajwa kwamba ni vita vya Urusi na Ukraine na sababu nyingine za ndani pia. Asante kwa kuwa nasi na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.